Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Mwasham Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mwasham Askofu Claudi kutoka Jimbo la Milano Italia, Mama Mkuu wa Shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani Dodoma, watawa wote wa kike na wa kiume mliokusanyika hapa, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Mtakatifu Gemma Galgani, kwaya, wageni wetu kutoka Italia, wahudumu wote wa hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani na waamini wote mliokusanyika hapa. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumshangilie Mungu. Tumekusanyika tena alasiri hii ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mema mengi anayotutendea katika maisha yetu. Kwa namna pekee tunaungana na masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kusali misa hii ya kuwekwa kwa jiwe la msingi katika jengo la huduma ya mama na mtoto hapa kwetu Miyuji. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote na nimkaribishe Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu kuu la Dodoma atuongoze katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Baba, karibu.
Asante sana Padre Miti. Pendwa sana Baba Askofu Claudio, wapendwa wa familia ya Mungu, ametueleza vizuri kwamba misa hii ni kwa ajili ya shukrani kwa Mungu na kuweka jiwe la msingi. Lakini pamoja na hayo, tunamshukuru Mwenyezi aliyemsafirisha Baba Askofu pamoja na timu yake kutoka Italia kuja kwetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa safari njema kurudi nyumbani na afya ya roho na mwili. Pia ni ibada ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu jengo tunaloweka jiwe la msingi liendelee vizuri, wanaojenga wawe salama.
Na shughuli zote ziende kufuatana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Basi tukijua kwamba sisi ni wadhambi na tumeshamkosea Mungu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu na kuungamia.
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote kukujali wewe.
Tunaomba hayo
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 19 hadi ya 20. Zungumzeni kwa maneno ya zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Bwana nyimbo na zaburi kwa shukrani mioyoni mwenu. Mshukuruni Mungu Baba daima kwa ajili ya yote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 17 aya 11 hadi ya 19. Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipita katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali. Wakapaaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, Je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni? Halafu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, wiki iliyopita baba mmoja aliniandikia message, na katika message hiyo anasema, Baba Askofu, naomba uniombee, nina shida yangu, kwa sababu najua ninyi mapadre na watawa Mungu anawasikilizeni zaidi. Ni kweli? Moja ya fundisho tunalolipata katika Injili tuliyosikia sasa hivi ya wakoma, hii historia ya wakoma mnaijua vizuri sana, ni kwamba Mungu, si kweli kwamba Mungu anawasikiliza kundi fulani la watu. Hawa wakoma walikuwa watu wa chini kabisa katika jamii. Mmoja akishapata ukoma alikuwa anafukuzwa na kwenda kuishi porini huko, na hata familia yake inamtenga, namuona hivyo. Sasa hawa watu wadogo hivi ndio wanajitokeza, wanamkuta Yesu, wanaweka ombi lao kwake. Mungu alikuwa anasikiliza tu watu fulani fulani, asingewasikiliza hawa wa chini hivyo. Lakini angalia, anawasikiliza na sharti analowapa dogo sana, waende tu wakajionyeshe kwa makuhani, dogo sana. Kwa hiyo somo la kwanza ambalo naomba tulibebe wote ni kwamba Mwenyezi Mungu anamsikiliza kila mtu, tena kwa tatizo lolote lile. Wakati mwingine tuna tabia ya kusema hii, labda nataka kuomba kikubwa mno, Mungu hatasikia sijui. Usimwekee Mungu masharti. Asubuhi hii nilikuwa naongea na Baba Claudio askofu kuhusu hiyo project hii, akawa anatueleza jinsi sister aliyeomba wa kwanza, Sister Jema aliyeandika huu mradi, alivyoomba kitu kikubwa, kitu ambacho kwa masharti yao isingalikuwa rahisi kupatikana. Hata wao walifikiri hapa. Ilichukua miaka 3 wao kuizungumzia hiyo, lakini mwisho wa siku wakakubali. Kwa hiyo La kwanza hilo, naomba tujifunze kwa Mungu, tuwe na ujasiri wa kumwomba Mungu kwa moyo wote na tusimwekee Mungu vikwazo. Mwenyezi Mungu anatenda kwa namna ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuelewa kabisa. Lakini ambalo tunakumbushwa katika Injili hii ni swala zima la shukrani. Shukrani. Unajua kuna mazingira mengine ambayo, hey, hebu niambieni, jana usiku mlisikia radi? Mmeruka kitandani? Tulifikiri naanguka kwenye kitanda chako. Nani leo asubuhi alipoamka amemwambia Mungu asante kwa kuniokoa na ile radi? Nyosha mkono. Sema mimi baada ya kuona nimeamka mzima na nimesali nikamwambia Mungu asante kwa kuniepusha na radi. Nani? Hamna. Katika mambo mengi sana ndivyo tunavyofanya. Mimi nakumbuka nikiwa mtoto, tukiwa darasa la pili, ilikuwa siku ya Sabasaba nakumbuka. Baba akanipeleka mjini. Na kule mjini kulikuwa na sarakasi, watu wanachezea ngoma, majoka. Sasa kwetu hatujaona hiyo. Kwa hiyo tukaenda kwenye kutazama. Kwa sababu ya udogo wangu sikuona watu wengine wamezunguka, wale watu wa ngoma. Sasa baba akaona nahangaika sana, akanichukua akaniweka juu ya mabega yake. Aha, nikaona. Lakini jana nilikuwa najiuliza, hivi nilimshukuru baba? Nina hakika sikumshukuru. Kwa nini? Kama mtoto niliona ni kazi yake, ametimiza wajibu wake, si ndio? Ndio maana sikumwambia asante. Sasa na hawa jamaa walikuwa na tatizo hilo sana. Baada ya kupona waliona, mbona ilikuwa haki yetu tu. Mbona tumepewa ambacho kwa kweli tulistahili tupewe. Ndio maana hakurudi isipokuwa mmoja tu ambaye alijua sio swala la stahili yako. Sio. Ndio maana basi jioni hii na sisi tumeona tusiwe kama wale tisa waliofikiri ni haki yao, tukasema Mungu anatupenda sana, ametusaidia tukapata jengo letu, tuendelee hivyo hivyo. Tukasema hebu tuweke nukta, tukae hapa tumshukuru Mungu kwa hilo ambalo ametutendea. Tumpongeze Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya kazi kwa kutumia mikono ya watu wengine, sio? Hata mikono ya watu, miguu, hivyo akili zao, ili kazi zake zifanyike. Kwa hiyo Mwenyezi akapenda kutuletea huyu malaika wa Mungu huyu Baba Askofu Claudio, akawa ndio msukumaji mkubwa wa hii project yetu. Mpaka haya makofi hayatoshi hata kidogo. Kwa hiyo huyu baba kwa kweli tunamshukuru sana, na sio swala la hii nyumba tu ye. Huyu baba leo nimefahamu siri nyingine wakati anazungumza kwamba kuanzia mwaka 1999 amekuwa akifuatilia mambo yetu na kusaidia. Makofi mengi. Lakini na yeye hafanyi kazi peke yake. Ana na mikono yake miwili. Wataalamu wake mnaoona hao wote wamekuja kuja kuona nini kinafanyika na kutoa ushauri ili mambo yetu yaende mswano. Grazie mille, grazie. Tunafurahi sana, we are so happy. Kwa hiyo hao tunashukuru, lakini pamoja na hayo yote kuna jinsi mambo yanavyotoka kule juu yanakwenda hivyo. Baba huyu anayetafsiri huyu, Mheshimiwa wetu Paulo Siani ana kundi lake Centro Mondiale, ataongea peke yake, atajieleza, na naona kina Francis kule nje. Na wao walisaidia sana katika kupika pika yale mambo madogo madogo yakae sawa sawa ili ikubalike kule. Makofi mengi. Lakini sio hilo tu, Paulo na kundi lake kwa kweli wamefanya mengi sana kwa jimbo letu, mengi sana na hospitali yetu, mengi sana. Tuko pale kule Kidati, sijui wapi, popote. Naomba tuwapongeze na Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki. Lakini kwa namna pekee naomba tukae kimya tumkumbuke Sister Bernadette. Mama yule alikuwa na ujasiri, akakaa chini akaandika lile project ambalo lisingekubalika katika Nyanja za kawaida, na Mungu akaibariki ikazaa matunda. Naomba tukae kimya tumwombee sista wetu na roho yake ipumzike. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na wale wote waliosaidia sana katika hili na wameshachukuliwa kwa Mungu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Asanteni sana. Project ikajipa ikaja, lakini unajua uongozi uliopo sasa hivi wanaweza kusema hatutaki tena. Mama Frosi anaweza na kamati yake ingeweza kusema sasa hii imeshachukua muda mrefu, tusema hatutaki tena. Lakini na wao wakalipokea, wakaona linafaa na wanalisukuma, wanalifuatilia kwa karibu sana. Naomba tuwapongeze sana. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Na uongozi wa hospitali hapa na Samakrima na timu yake pamoja na daktari na wote wakalipokea hilo, na naamini jengo lilikuwa vizuri, litakapokuwa tayari watalifanyia kazi vizuri kabisa. Tunawapongezeni sana. Lakini hata kama yote yangefanyika hayo na pesa ikaja, lakini tukakosa mtu wa kusimamisha hilo jengo, bado tungekuwa hatujafanya cha maana eti. Kwa hiyo namshukuru sana Mr. Mtenga na timu yake, wamefanya kazi nzuri. Mnaona spidi hiyo na jengo lenyewe liko vizuri. Mr. Mtenga, naomba kwanza simama ukuone vizuri. Ndio huyo mwenyewe. Tunakushukuru, tunaomba uendelee kwa spidi hiyo ili gharama zisipande mno, na basi barabara matumizi jengo lifike mahali pazuri. Sawa eh? Mungu abariki mambo yetu yaende vizuri. Baada ya kusema yote, naomba niwashukuru wote mliofika, mmependa kuwa pamoja nasi kuwa sehemu ya furaha yetu. Lakini basi tunapofurahia kupokea, na sisi tuwe wakarimu vile vile. Kila mmoja kwa nafasi yake uwe mkarimu kidogo, hata kama unamsaidia mwenzako vocha shilingi 5,000 akampigia rafiki yake mwenye shida, utakuwa na wewe umekuwa nani? Msamaria mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa maombi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa mchana huu, jioni hii tuweka hapa salama. Tunaomba sasa usikilize maombi yetu.
E Mungu mwenye upendo, tunatoa shukrani kubwa kwa maongozi yako katika kanisa. Tunamwombea Baba Mtakatifu Francisco, makardinali, maaskofu na hasa askofu wetu mkuu Baba Beatus Kinyaiya na wote wanaoliongoza kundi lako. Kwa namna ya pekee kabisa tunaiombea hospitali yetu iweze kukua vizuri katika huduma na kwa wanaoteseka kwa maombezi ya Mtakatifu Gemma iweze kuwa kioo cha jamii, wakuone wewe kama upendo, huruma na uponyaji. Tunawashukuru na kuombea Askofu Claudio na kundi lake katika jitihada za kuokoa maisha ya mama na mtoto kupitia mradi huu mkubwa wa mama na mtoto ambao utasaidia watu wengi walioko ndani ya Dodoma na pia walioko nje ya Dodoma. Tunaombea marehemu Sister Gemma Mkondoo, Faustin na wote waliojitoa kwa kufanikisha mradi huu. Raha ya milele uwape Bwana, wastarehe kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wastarehe kwa amani.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe uliye chemchemi ya yote yaliyo mema, tunaomba usikilize maombi yetu yote na uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa zetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha.
Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na Askofu Claudio na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gemma Galgani na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu Na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Karamu ya Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa neema zako. Tujalie tuzidi daima kuelekea utukufu wako, tukiendelea kukushukuru kwa yote. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Basi tumshangilie tena Mungu. Tunaelekea ukingoni mwa sehemu ya kwanza ya ratiba yetu. Tunapenda kumshukuru Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, kwa kutuongoza katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Baba, asante sana. Tunamshukuru pia Baba Askofu Claudi kutoka Milano ambaye ametuongoza, ameshiriki pamoja na Baba Askofu Mkuu katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Baba Askofu, asante sana. Tunawashukuru wanakwaya na ninyi nyote ambao mmeshiriki katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Basi kabla ya kuhitimisha, tutakuwa na mambo machache hapa kabla tujaelekea kule ambako jengo linajengwa. Tumemaliza sehemu ya kwanza. Basi sehemu ya kwanza itahitimishwa na neno la shukrani. Kwanza kabisa tutasikia neno la shukrani kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani. Pili, tutasikia neno la shukrani kutoka kwa mama mkuu wa shirika. Tatu, tutasikia neno la shukrani kutoka kwa baba askofu mkuu wa jimbo la Dodoma, na mwisho tutasikia neno la shukrani kutoka kwa baba askofu Claudio. Basi nipende kuchukua fursa hii kumkaribisha mganga mfawidhi kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu.
Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma, Baba Askofu Mkuu Claudio kutoka jimbo la Italia Milano, Mama Mkuu wa Shirika la Mtakatifu Gemma, Sister Eufrasia, madaktari, mainjinia kutoka sehemu zote mbili, nikimaanisha Italia na wale wa Tanzania ambao walikuwa wakihusika moja kwa moja kwenye shughuli za kuandaa ramani mpaka ujenzi ulipoweza kufikia, watumishi wote wa Mtakatifu Gemma, bila kusahau masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani waliopo Dodoma na sehemu nyingine popote walipo, wageni waalikwa, Baba Padri pamoja na timu nzima ya kwaya iliyoweza kutoa na kutuimarishia ibada ikawa sawa kabisa na watu tumeweza kufurahi kwa namna pekee. Nipende kusema tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa ile lugha nyingine, miaka fulani wakati tunafanya mafunzo tulikuwa tunaweza kusema Laudatus Yesus Christus. Basi sasa hicho kwa kipindi fulani tulikuwa tunapita huko pre-form 1 seminarini, tuliweza kupitia maneno mawili matatu, sio mbaya tuikumbushana. Basi Baba Askofu Mkuu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa kwa kutujalia sote sisi afya ya roho na mwili, na kama ikibidi zaidi nipende pia kuwakaribisha sana St. Gemma Hospitali katika tukio hili muhimu. Niwashukuru wafadhili kwa juhudi wanazoweza kuzifanya katika mradi huu mpaka tulipoweza kufikia hapa sasa, kwani haikuwa kazi rahisi. Imechukua muda, lakini hatukukata tamaa, tumeweza kupambana na kuendelea mbele. Sasa na sisi sasa tuahidi kwamba kwa kile ambacho kimeweza kufanyika mpaka sasa hivi, na sisi sasa kama wananyumba au kama wanafamilia wa Jumuiya ya Mtakatifu Gemma pamoja na masista chini ya mama mkuu pamoja na baba askofu, tutajitahidi kusimamia mradi huo Kupambana kuhakikisha tunaweza kufikia mwisho na hatimaye tuweze kuisaidia jamii nzima ya Dodoma na wale wote watakaotoka nje ya Dodoma. Asanteni sana. Makofi kwao tafadhali. Kwani Waswahili wanasema kilichoanza vizuri basi huweza kuishia vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana na naamini kama tulivyoanza salama basi utaishia salama. Na mwisho niwatakie safari njema Baba Askofu Mkuu Claudio pamoja na kundi zima la madaktari pamoja na mainjinia waliotoka Italia kuja kututembelea na kuona nini tunafanya. Tunaomba isiwe ni mara ya mwisho. Karibuni sana na tena sana, ili tuweze kuendelea, na wakati mwingine mtakapojisikia karibuni tena kuja kutembelea, na asanteni sana. Makofi kwao tafadhali. Basi naomba moja kwa moja nirudi kwako Baba Padri tuweze kuendelea na ratiba nyingine kama inavyoweza kusema. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Basi nipende kumkaribisha mama mkuu wa shirika kwa neno. Mama, karibu.
Mheshimiwa sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Claudio kutoka Gemelli, Italia, waheshimiwa wageni wetu ambao wameandamana na Mhashamu Baba Askofu Claudio kutoka Gemelli, wapendwa Dr. Eric, mganga mkuu, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Mtakatifu Gemma, wapendwa na waheshimiwa sana masista wa Mtakatifu Gemma Galgani, wapendwa na waheshimiwa sana mainjinia wakandarasi wa kutoka Gemelli pamoja na Dodoma, wapendwa wanakwaya na wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuweza kufikia hatua ya kuweka jiwe la msingi katika jengo letu la mama na mtoto. Niwashukuruni ninyi nyote ambao mmekusanyika hapa kwa ajili ya kutuunga mkono kumshukuru Mungu kwa jambo hilo. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee ambao Mwenyezi Mungu amekwisha kuwapokea kwake dada yetu Sister Gemma Mkondoo, Dokta, na ndugu yetu Faustino ambao walikuwa na ndoto ya kuanzisha mradi huu katika hospitali yetu ya Mtakatifu Gemma Galgani. Niwashukuru kwa namna ya pekee Paulo pamoja na kampuni yake SMSI kwa utaratibu walio kuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza kuomba mradi huu hadi tulipofikia siku ya leo na tunavyoendelea. Niwashukuru kwa namna ya pekee marafiki na kwa ujumla maaskofu, baraza la maaskofu kutoka Italia CEI, kwa upendo wao kwetu kwa kuweza kufanikisha ombi letu la mradi wa mama na mtoto. Niwashukuru kwa namna ya pekee wale wote ambao wameendelea kuombea mradi huu katika maombi, kwa sala na kwa namna yoyote ile ambayo wameshiriki. Hatimaye siku ya leo tunaweza kusimama na kumwambia Mungu asante, tumeanza. Kama vile alivyozungumza mganga mfawidhi wa hospitali ya Mtakatifu Gemma, jinsi tulivyoanza, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu tuweze kumaliza salama. Tumalize kwa spidi tuliyoianza, lakini tumalize Pia katika mafanikio makubwa. Niendelee kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, baba yetu Beatus Kinyaiya, kwa kuweza kutupa sapoti kwa namna yoyote ile ambayo tumemkimbilia, na amekuwa na sisi toka mwanzo mpaka tunakoelekea. Baba, tunasema asante sana. Mhashamu Baba Askofu Claudio amekuwa pamoja nasi kwa namna moja au nyingine toka mwanzo, kama Mhashamu Baba Askofu alivyosema kwenye mahubiri, toka mwaka 1999. Ni ishara wazi kwamba upendo wake kuanzia pale haujawahi kupungua kwa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Wamama Mtakatifu Gemma Galgani mpo? Vigelegele. Tunawashukuru kwa namna ya pekee wale wote ambao hatukuwataja kwa majina, lakini wamekuwa mstari wa mbele kutuunga mkono kwa ajili ya maendeleo ya shirika letu, lakini maendeleo zaidi ya Tanzania, kwa sababu jengo la mama na mtoto si kwa ajili ya shirika, ni kwa ajili ya jamii nzima ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amelibariki swala hili au ombi hili, tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki yale yote yanayoendelea katika ujenzi na baadaye katika matumizi ya jengo hili. Pamoja na shukrani zetu, tunaendelea kuwaombea wakandarasi wetu na makontrakta wanapoendelea na swala zima la ujenzi. Mwenyezi Mungu awalinde na awaongoze katika kile ambacho wanaendelea nacho. Nisitumie muda mrefu sana, niombe nitoe shukrani za pekee kwa uwepo wenu ninyi nyote jioni hii ya leo, pamoja na wahashamu maaskofu. Tunajua wana mambo mengi, lakini hawakuweza kusita. Wameshuka kwetu sisi wadogo wanajema, wakaona ni vema kwa unyenyekevu wao waungane nasi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana mababa, na tunawatakieni mafanikio katika utume wenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya kumkaribisha Baba Askofu Mkuu kwa neno, nami niseme tu nawashukuru nyote ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya adhimisho hili la misa hii takatifu, na baadaye tutaelekea kule kwenye jengo ambako kuna ujenzi unaendelea kwa ajili ya kuweka hilo jiwe la msingi. Zaburi ya 127 anasema, Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanakesha bure. Tusije tukajisumbua. Kumbe jambo hili limeanza na Mungu, litaendelea na Mungu, litakamilika vizuri tu. Tuna matumaini makubwa, maana Mungu daima yupo pamoja nasi. Basi ni sisi wana Miyuji, ni fahari ya pekee kuwa na ugeni mkubwa kiasi hiki kwa namna ya pekee hapa katika nyumba hii ya Basiliana. Mimi ninayezungumza ni paroko wa eneo hili. Kwa tunawakaribisha sana Miyuji, karibuni tena siku nyingine mshiriki pamoja na sisi. Wanasema sio vizuri sana kuwaambia watu karibuni hospitali, lakini basi ikitokea mmekuja St. Gemma hospitali, karibuni sana, ni hospitali nzuri na huduma ni nzuri. Basi nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Baba Askofu Mkuu.
Sua Eccellenza Claudio na wapendwa ndugu zangu wote, kila mmoja anampa heshima yake. Masista Basiliana, nilipoingia hapa nilikuwa natazama kanisa chenu sana na nimefurahishwa kwa jinsi mnavyojitunza vizuri. Hongereni, hongereni sana. Kinang'aa kweli. Wanakwaya hata mbinguni daima. Mmeimba vizuri sana. Najua wengi mmetoka mbali, ya mkae hapa wengi, Lakini kwa upendo wenu mmeamua kuja kujiunga na sisi kushukuru Mungu pamoja na sisi, tunawaambieni asanteni sana na mmeimba vizuri kweli. Mpo? Tupo. Tafadhali. Mnamwona huyu sister? Yeye ana TV yake inaitwa Johari. Mnatazama? Ndio. Basi leo jioni mkitazama jioni. Mwakaambia na wengine wao wanatazama Johari Media, sawa eh? Kwa kifupi, naomba nishukuru wote kwa namna pekee, na naendelea kumwombea askofu wetu pamoja na timu yake wasafiri salama, waendelee kutuombea na waje tena na tena na tena. Tuwapongeze na tuwaombee. Sasa naomba tusimame tusali sala moja kuwaombea hawa safari njema na maisha mazuri katika maisha. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Asante. Naomba tuketi. Huyu MC wetu paroko wa kujitegemea amefanya vizuri sana. Naomba tumpongeze kwa kazi yake nzuri.
Abbiamo ricevuto tanti ringraziamenti,
Tumepokea shukrani nyingi,
ma io personalmente, gli amici che sono con me oggi e tutti quelli che per varie ragioni sono venuti qui a Dodoma, in Tanzania, nelle varie missioni, sono davvero molto molto grati.
Lakini ni ukweli kwamba mimi na wengine wote waliokuwa kwa msafara wangu wana shukrani kubwa,
Perché come è detto nel nome della ONG, dell'organizzazione di Paolo Siani, ecco, noi ci sviluppiamo, cresciamo nella reciprocità, nello scambio continuo.
Kwa sababu kama ilivyo ndani ya jina la CMSI ambayo maana yake kubadilishana, hata sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kubadilishana, kufahamiana.
Quindi voi ci ringraziate per alcune cose, molto piccole cose.
Ninyi mnatushukuru kwa ajili ya vitu ambavyo kwa kweli ni vidogo.
Vi assicuro che noi vi ringraziamo forse molto di più per cose preziosissime dal punto di vista umano che nel nostro mondo, nella nostra cultura si stanno perdendo.
Sisi tunawashukuru kwa mambo ambayo kwa kweli yana umuhimu sana, ni makubwa sana, na pengine kwetu yanaanza kupotea.
Dobbiamo quindi crescere insieme per conservare le cose più preziose che sono quelle che ci dona il Signore.
Kwa hiyo sote tunabidi tuungane kwa ajili ya kubaki na yale ambayo kwa ajili ya Mungu ni ya muhimu zaidi.
Ringrazio l'Arcivescovo Beatus che con tanta pazienza e con grande impegno, ricordo fin dal progetto precedente, è stato disponibile alla collaborazione e a sostenere le iniziative dell'ospedale Santa Gemma.
Namshukuru Baba Askofu Mkuu Beatus ambaye tangu hatua nyingine ambazo zilitangulia alisaidia hatua zote zilizochukuliwa.
Con lui ringrazio anche i vescovi precedenti con cui abbiamo collaborato fin dall'inizio per queste iniziative.
Kupitia kwake na washukuru hata mashamu mababa askofu wote waliotangulia tangu Tuweze kuanza utaratibu wa kushirikiana.
Io ho una sorella
Mimi nina dada
che è un po' invidiosa.
ambaye ananionea wivu.
Sapete perché?
Unajua kwa sababu gani?
Perché dice: vai in Africa e là hai tante sorelle e ti dimentichi di me.
Kwa sababu ukienda kule una wadada wengi na unanisahau mimi.
Ecco, in questi anni la congregazione di Santa Gemma è stata per me come una grande compagnia di sorelle, di madri.
Kwa kweli kwa miaka hii shirika la Mtakatifu Gemma limekuwa sehemu ya ambayo mimi naweza kuona wakina dada na wakina mama wengi.
Ringrazio oggi la Madre Generale, Suor Eufrasia, ma con lei sono anche presenti i generali che l'hanno preceduto e con cui abbiamo sempre collaborato molto bene.
Ninamshukuru kwa hivi mama mkuu Eufrasia pamoja lakini na wakina mama wakuu waliotangulia na ambao nao tumeweza kufanya kazi vizuri sana.
Ringrazio il direttore Eric,
Ninamshukuru
il direttore attuale dell'ospedale, con cui abbiamo già avviato la collaborazione,
ambaye tunayo tumeshaanza ushirikiano.
E questa struttura che sta prendendo forma è una struttura per un servizio immediato, ma soprattutto per il futuro.
Hili jengo ambalo linaendelea kujengwa ni kwa ajili ya matumizi ya kisasa, lakini tunaangalia hata kwa kesho na kesho kutwa.
Alla fine costruire i muri, grazie anche all'aiuto dei vescovi italiani, non sarà difficile.
Kujenga kuta ikiwa na msaada ambayo tulipewa na maaskofu wa Italia haitakuwa ngumu sana.
Sarà molto più difficile e impegnativo, e questo è il motivo anche della visita, per verificare i lavori, mettere un po' questa targa ricordo, ma soprattutto avviare il lavoro più importante, che è quello di preparare il servizio sanitario all'interno di questa struttura.
Tumekuja kwa ajili ya kazi ngumu zaidi, kwa ajili ya kuona kazi inavyoendelea, ndiyo, lakini hata kwa ajili ya kuandaa baadaye nani watumishi na uongozi na mambo yote yatakayohitajika kwa ajili ya maendeleo ya jengo la mama na mtoto.
E dobbiamo correre perché la ditta, le suore, il vescovo sono stati velocissimi nell'avviare le attività e noi siamo in ritardo nella preparazione del servizio sanitario.
Kwa kweli Baba Askofu pamoja na masista na wajenzi tumeenda haraka sana kuanza ujenzi, lakini bado tunachelewa kwenye mambo mengine ya baadaye ambayo yatakuwa muhimu.
Quindi complimenti anche alla ditta, all'organizzazione, e questo ci impegna tutti a lavorare per organizzare il servizio sanitario.
Kwa hiyo na mimi namshukuru kwa namna pekee wanaojenga, lakini sisi tujiweke kabisa kwenye kazi ya maandalizi ya baadaye.
E soprattutto servirà la preghiera.
Bila shaka kitu cha kwanza tunahitaji sala.
Ed è bello che abbiamo fatto questa celebrazione nella casa delle suore anziane.
Na ni vizuri kwamba tumefanya misa, tumesherehekea misa kwenye nyumba ya masista wazee,
perché loro faranno la cosa più importante.
Kwa sababu yeye watafanya kile cha muhimu zaidi.
Loro pregheranno giorno e notte per i progetti che andiamo a realizzare.
Wenyewe wataendelea kusali usiku na mchana kwa ajili ya yale tunayotekeleza.
Quindi un grazie alle suore anziane per quello che hanno fatto e quello che faranno ancora.
Kwa hiyo tunawashukuru masista wazee kwa yale yaliyofanyika na atakayofanya kuanzia sasa.
Bene, Con il vescovo e con le suore abbiamo parlato in questi giorni, anche con il direttore dell'ospedale, di questo lavoro, quindi abbiamo bisogno dell'aiuto di tutti, della preghiera di tutti. Concludo con una proposta.
Tumeongea siku hizi tangu tuko hapa kuhusu magari dakika kutayarishwa kwa ajili ya baadaye mjengo utakapofunguliwa, lakini kuanzia sasa nina pendekezo.
Non so se si può fare, poi il vescovo darà l'imprimatur.
Sijui kama itaweza kufanyika, lakini baadaye baba askofu mkuu atatoa idhini.
E non so neanche se il parroco, se è un parroco, ha previsto il campanile.
Na sijui kama paroko aliwahi kufikiria kuhusu kuwa na mnara wa kengele.
C'è il campanile?
No, hakuna mnara wa kengele.
Allora ci impegniamo anche a costruire un piccolo campanile essenziale.
Kwamba tutajenga mnara ya kengele ndogo, lakini ambaye ni ya muhimu sana.
Ma non è importante il campanile, è la ragione che adesso vi dico.
Lakini sio muhimu mnara wa kengele, ila kuna sababu.
In genere i campanili, oltre agli orari di preghiera, ricordano i defunti.
Mara nyingi unapokuwa na mnara wa kengele, tunapopiga ni kwa ajili ya kukumbuka marehemu.
Io propongo che qui ci sia un campanile che nel momento in cui inaugureremo la nuova maternità e il servizio alla donna possa suonare le campane ogni volta che nasce un bambino.
Nafikiria kwamba mnara huu na kengele yake itakuwa milio yake kila mara mtoto atakapozaliwa kwenye
Perché il Signore dice che lo loderemo con la voce dei bambini e dei lattanti. Salmo 8.
Kwenye Zaburi ya 8 Mungu anasema tutamwabudu tukiwa tunatumia nani sauti ya watoto waliozaliwa.
Quindi i gemiti del bambino che nasce sono la preghiera più bella per Dio e per gli uomini.
Kwa hiyo yale ya kwanza yanayopiga kelele mtoto ni sifa kuu kwa ajili ya Mungu.
Noi vogliamo ringraziare Dio per il dono della vita, le mamme, il personale sanitario, perché la vita è il dono più bello.
Kwa hiyo sisi tunataka kushukuru wote wanaofanya kazi hii katika kuzalisha, kwa sababu ni kazi nzuri zaidi ya kuleta maisha kwenye dunia.
Compito per i nostri tecnici dei Gemelli, guardate bene, studiate un bel campanile elegante, semplice,
Kwa hiyo walioko hapa wafanye
poco costoso,
ambaye si gharama sana,
e avremo la campana della vita. Quanti bimbi sono nati oggi?
Kwa hiyo tutakuwa na kengele ya maisha.
3, ieri 4, oggi 3. Anche nell'ospedale dei Gemelli con cui collaboreremo nascono tanti bambini.
Hata kwenye nani hospitali ambaye tunashirikiana nayo ya Gemelli wanazaliwa kila siku watoto wengi,
Ma l'Italia ha un bruttissimo primato.
Lakini Italia ina shida duniani kwa ajili ya kitu kimoja kibaya sana.
Ha il tasso più basso al mondo di nascita dei bambini.
Ana kile kiwango kidogo sana katika dunia ya kuzaliwa kwa watoto.
Quindi siamo contenti di condividere invece questo impegno con una nazione, con famiglie e con mamme che amano la vita.
Kwa hiyo tuko tunashukuru sana kuweza kushirikiana na nchi ambaye badala yake inakuwa na watoto wengi wanaozaliwa.
Quindi più che ringraziare voi a noi, siamo noi che ringraziamo voi.
Kuliko nyinyi kushukuru sisi, sisi tunawashukuru.
Grazie.
Dr. Eric, mwezi upi watoto wanazaliwa wengi hapa? Wa 9, wa 10? Wabibi mjiandae kupigiwa kengele sana eh? Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.